Asante sana. Twende darasa langu. Uponyaji. Tuseme wote uponyaji. Ni muhimu kufahamu kuwa uponyaji wa kimungu ni mojawapo ya sehemu muhimu sana ya Injili. Ni muhimu kufahamu kuwa uponyaji wa kiungu ni mojawapo ya sehemu muhimu sana ya Injili. Haiwezekani kwa namna yoyote ile ukamhubiri Yesu Kristo ukaacha huduma ya uponyaji. Haiwezekani kwa namna yoyote ile ukamhubiri Yesu Kristo ukaacha huduma ya uponyaji. Huduma ya uponyaji tangu zamani ilikuwa ni sehemu muhimu sana ya kazi ya uungu. Nitarudia. Huduma ya uponyaji tangu zamani ilikuwa ni sehemu muhimu sana ya kazi ya uungu. Mpaka hapo tayari? Maandiko yamejaa ahadi nyingi sana za Mungu kuhusu uponyaji. Maandiko matakatifu yamejaa ahadi nyingi sana za Mungu kuhusu uponyaji. Kile kifurushi cha wokovu wa mwanadamu na ukombozi wa mwanadamu kinakwenda sambamba na uponyaji wa mwili, nafsi na roho. Tarudia tena. Maandiko matakatifu yamejaa ahadi nyingi sana za Mungu kuhusu uponyaji. Kile kifurushi cha wokovu wa mwanadamu na ukombozi wa mwanadamu kinakwenda sambamba na uponyaji wa mwili, nafsi na roho. Na kwa sababu hiyo Uponyaji ni ahadi na ni haki ya kila mwanadamu anayehitaji msaada. Nitarudia hii sentensi muhimu sana kuifahamu. Uponyaji wa mwili, nafsi na roho. Na kwa sababu hiyo uponyaji ni haki ya kila mwanadamu anayehitaji msaada kutoka kwa Mungu. Ni haki. Tupige kelele tuseme uponyaji wa kimungu ni haki. Sauti iko chini sana. Kama unaamini sauti iwe juu zaidi. Ni haki ya kila mwanadamu anayehitaji kutoka kwa Mungu. Ndiyo. Na ndiyo maana haipendezi kwenda mbele za Mungu ukiwa unahitaji uponyaji na kumuomba Mungu kwamba eti Mungu nakuomba ikiwa inakupendeza uniponye, ikiwa haijakupendeza basi mapenzi yako yatimizwe. Wewe unaonekana haumjui Mungu na hujui alichosema kuhusu wewe. Huwezi kusema ikiwa ni mapenzi yako uniponye. Wewe kama Mkristo, mtihani wako wa kwanza lazima uyajue mapenzi ya Mungu yote kuhusu wewe. Hautakiwi kubahatisha kwenye mapenzi ya Mungu. Hapana. Ndio maana ukienda chuo kikuu siku ya kwanza kuna kitu kinaitwa orientation. Kuna profesa maalum atawapiga orientation. Atawaambia kuhusu chuo, atawaambia kuhusu mazingira, atawaambia kuhusu walimu, atawaambia kuhusu policy za chuo. Kwamba chuo hiki ukifanya hivi na hivi na hivi na hivi utahitimu. Ukifanya hivi na hivi na hivi hautahitimu. Ukifanya hivi na hivi utasimamishwa. Ukifanya hivi na hivi utafukuzwa. Wangapi mmewahi kwenda chuo kikuu mkapata maelekezo hivyo? That's correct. Mungu anataka kitu cha namna hiyo kwa watu wanaomwamini yeye. Uwe unajua haki yako ni ipi. Usibahatishe juu ya mapenzi ya Mungu. Ndio maana watu wengine wanaenda mbali zaidi na kuona kama umaskini ni sehemu ya wokovu. Kwa nini? Hawayajui mapenzi ya Mungu. Mshike mkono jirani yako umwambie ni muhimu kama wewe ni Mkristo. Sijasikia. Ni wajibu wako kuyajua mapenzi ya Mungu yote kuhusu wewe ili usibahatishe. Ndio. Kwa sababu tutaomba vitu ambavyo ni haki yetu, lakini tutakuwa hatuna ujasiri navyo kwa sababu hatujui kama ni haki yetu. Kwa hiyo nataka ujue hiyo haki ya kila mwanadamu. Uponyaji ni haki ya kila mwanadamu anahitaji msaada huo kutoka kwa Mungu kwa ajili ya changamoto anazokutana nazo ama anayokutana nayo. Sijui kama mmenipata hapo ndugu zangu. Na ndiyo maana Yesu Kristo aliita uponyaji kazi. Hakuita uponyaji miujiza. Aliita kazi. Uponyaji wa kimungu kwenye maisha ya wanadamu ni kazi ya kimungu. Na ndiyo maana injili inayohubiriwa ya maneno ya Mungu matupu peke yake bila kuambatana na ishara na miujiza, hiyo injili ni upotofu, imepotoka. Hiyo ni udanganyifu. Ni kama vile injili ya uponyaji peke yake bila neno la Mungu, hiyo nayo imepotoka. Umeona shughuli hiyo? Injili ni miguu miwili, neno la Mungu na uponyaji wa kimungu vinapaswa kuwa pamoja. Hiyo ndiyo kazi. Jamani, haleluya! Sema kazi. Kazi ni nini ndugu zangu? Yeah. Kazi ni nini? Kazi ni nini? Uponyaji. Na kwa nini Yesu Kristo aliita uponyaji ni kazi? Aliita hivyo kuonyesha kuwa vilikuwa ni vitu vya kawaida kwake katika kuvitenda. Aliita hivyo ili kuonyesha kuwa vilikuwa ni vitu vya kawaida kwake katika kuvitenda. Ni kazi zake za kila siku. Katika Matendo ya Mitume sura ile ya 10 mstari wa 38 inaandikwa hivi: habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Umesikia maneno hayo? Matendo 10:38, hiyo vesi inakuonyesha kazi njema. Lengo La kuponya na kuwafungua watu kwa Yesu Kristo ilikuwa ni kumtukuza Mungu. Ilikuwa ni kumtukuza Mungu. Lengo la kuponya na kuwafungua watu kwa Yesu Kristo ilikuwa ni kumtukuza Mungu. Ilikuwa ni kumtukuza Mungu. Watu wakiponywa, watu watamtukuza Mungu. Katika Luka sura ya 18 mstari wa 43, neno la Mungu linasema, Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya. Mara hiyo akapata kuona, akamfuata huku akifanya nini? Naam, akimtukuza Mungu. Na watu wote walipoona hayo walifanya nini? Walimsifu Mungu. Lengo la uponyaji, watu wamtukuze Mungu, watu wamsifu Mungu. Yako maeneo manne ambayo Yesu Kristo anapenda kukuponya. Manne. Maeneo manne ambayo Yesu Kristo angependa ama anapenda kukuponya. Naye nimeyaunganisha tu. Eneo la kwanza ambalo Yesu Kristo huwa anapenda kutuponya ni eneo la dhambi. Dhambi. Zaburi 103 mstari wa 3, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Yesu Kristo ni eneo la kwanza kabisa tukimkaribisha maishani mwetu, angependa kuliponya eneo la dhambi. Na analiponya eneo la dhambi kwa kutupa msamaha. Dhambi ni mbaya. Dhambi inadhalilisha. Dhambi inaua. Maandiko yako wazi, mshahara wa dhambi ni mauti. Na mtu yeyote anayefanya dhambi hawezi kuwa na akili timamu. Hawezi. Na hasa hizi dhambi za zinaa, hizi ni dhambi za matahila, dhambi za watu wapumbavu. Kwa sababu dhambi ya zinaa inafanywa ndani ya mwili, ni dhambi mbovu kabisa. Dhambi nyingine zote zinafanywa nje ya mwili. Dhambi ya zinaa inafanywa ndani ya mwili. Na ndiyo maana mtakatifu, mtu aliyeokolewa, akijihusisha na dhambi ya zinaa na kahaba, anabadilishwa, anakuwa na yeye kahaba, anaungwa na kahaba, Anapata maradhi ya kahaba, anapata laana ya kahaba, anapata hatima ya kahaba. Umenipata sijui? Ndio maana Kristo Yesu akipata nafasi ya kuja maishani mwetu, eneo la kwanza ambalo angependa kutuponya kabla ya mengine ni eneo la dhambi. Dhambi haina ustaarabu, itafanywa na watu wasiojitambua. Jamani, amina. Leo sio kazi yangu kukaa hapo sana, sije nikapoteza pozi la watu. Leo sina shida hapo, ila nilikuwa napita tu njia hiyo. Eneo la pili ambalo Yesu Kristo anapenda kutuponya linaitwa uponyaji wa ndani. Uponyaji wa ndani. Uponyaji wa ndani. Na ukiwa msomaji mzuri wa Biblia, Yesu Kristo alimponya Petro uponyaji wa ndani. Mnakumbuka vizuri, Petro alimkana Yesu Kristo mara ngapi? Mara ngapi? Mara tatu. Na Yesu alimwambia Petro, kabla jogoo hajawika wewe utakuwa umenikana mara tatu. Na ndivyo ilivyokuwa. Petro kabla jogoo hajawika tayari alitimiza unabii wa Yesu Kristo, alimkana mara tatu. Lakini Yesu Kristo aliporudi baada ya kufufuka, alijua tayari Petro ameumia ndani. Ndio maana akamwambia Petro, je, wewe wanipenda kuliko hawa? Biblia haifafanui vizuri hawa ni nani? Samaki. Wanipenda wewe kuliko hawa? Petro akasema ndiyo Bwana, wewe ajua. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. Akamwambia tena Petro, je, wanipenda? Akasema ndiyo. Yesu akamwambia, chunga kondoo zangu. Yesu tena akamwambia Petro, Petro, je, wewe wanipenda? Petro akaelewa nini Yesu anaponya. Petro akalia. Uponyaji wa ndani huwa saa nyingine unafanywa namna hiyo ili mtu arudi sawa. Alimkana mara tatu, akamkiri mara tatu, akalia. Yesu akamwambia, umeponywa, lisha kondoo zangu. Leo tunaongea, wako watu wanahitaji uponyaji wa ndani. Kwa nini? Kwa sababu ya mambo wanayoyapitia, ama mambo waliyoyasikia, ama mambo waliotendewa yamewaletea maumivu ndani. Yesu Kristo leo hii angependa kukuponya maeneo hayo. Nasema Yesu Kristo leo hii angependa kukuponya maeneo hayo. Atakuponya maeneo hayo. Uponyaji wa ndani unatokana na mashambulizi ya maneno, matendo. Ndio utasikia mtu anasema yule bwana ameongea maneno mabaya, amenijeruhi. Mwe kusikia sentensi kama hiyo?
Anakuonyesha utu wake wa ndani umejeruhiwa. Hilo ni eneo la pili ambalo Yesu Kristo angependa kukuponya leo. Tatu, uponyaji wa mwili. Uponyaji wa mwili. Huu ni uponyaji ambao tunaufahamu sana na tumeona Mungu akifanya kwa namna ya kipekee kwa macho yetu ya nyama, sio tu kwenye mikutano mikubwa. Ni jambo ambalo Mungu analifanya hapa kanisani kila itwapo leo. Uponyaji wa mwili. Nne, uponyaji wa kufunguliwa kutokana na roho chafu. Uponyaji wa kufunguliwa kutokana na roho chafu. Ndio tunasoma katika Matendo 10:38 habari za Yesu Kristo wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8, maandiko yanasema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kazi za Ibilisi mojawapo ni kuwafunga watu, kuyafunga maisha ya watu, kufunga baraka za watu. Hizo ni kazi za Ibilisi. Na kwa sababu hiyo Kristo Yesu alidhihirishwa ili kuzivunja. Na leo ibada hii, kazi za Ibilisi popote zinapofanyika kwenye maisha ya mtu leo zitavunjwa. Hujanisikia? Nasema leo zitavunjwa. Nasema leo zitavunjwa. Hebu sema kwa jina la Yesu Kristo, leo kazi zote za Ibilisi zivunjike. Sema vunjika, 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 vunjika maishani mwangu, vunjika. Tutazivunja kazi za Ibilisi leo. Eneo lolote zinapofanyika zitavunjwa. Umenipata eh? Eneo lolote zinapofanyika kazi za shetani leo zitavunjwa. Kwenye mahusiano zitavunjwa. Kwenye uchumi zitavunjwa. Kwenye biashara zitavunjwa. Kwenye ndoa zitavunjwa. Kwenye uzazi zitavunjwa. Kwenye hatima zitavunjwa. Kwenye ujasiri wako zitavunjwa. Piga kelele mara tatu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Alafu sema vunjika, vunjika, vunjika. 1, 2, 3. Kazi za Ibilisi maishani mwangu leo, vunjika wewe, vunjika wewe, vunjika wewe. Leo tutazivunja. Bwana atatupaka mafuta leo, tutazivunja, ili wale wenye huzuni usiwe na huzuni tena. Huzuni yako ibadilike kuwa furaha. Nasema huzuni yako itabadilika kuwa furaha.
Huzuni yako itabadilika kuwa furaha. Kuna magonjwa ambayo na yenyewe ni sehemu ya kazi ya Ibilisi, yako ya aina nne. Nataka na yenyewe nikupitishe hapo. Na yenyewe nimeyatia tu kwenye makundi ili kukomboa muda. Magonjwa ya kwanza, aina ya kwanza ya magonjwa yanaitwa magonjwa ya kihisia, emotional sickness. Magonjwa ya kihisia aliugua mwanamke Msamaria katika Yohana sura ya 4, ili kutoa ufafanuzi vizuri. Magonjwa ya kihisia yanawafanya watu wawe na tabia mbaya ambazo hawawezi kuzishinda mpaka wafunguliwe. Magonjwa ya kihisia yanasumbua tabia, na mtu akishakuwa na tabia mbaya, kifupi tayari ameharibikiwa, kwa sababu hakuna mtu yeyote atakubali kukaa na mtu mwenye tabia mbaya. Hakuna mtu yeyote atakubali watoto wake wawe karibu na mtu mwenye tabia mbaya. Mnakubali? Nyinyi wazazi huwa mnakubali? Tayari huyo mwenye tabia mbaya awe anajua, badala ya hiyo tabia kumpa umaarufu, imemharibia maisha. Tuikatae tabia mbaya jamani, haleluya. Hiyo ni Yohana 4:4. Emotional disease. Watu wana mahasira, watu wana majazba. Kuna mtu akipata jazba hajui anaongea na nani. Hatari, hatari. Unahitaji uponyaji. Kwa sababu hasira ni nini? Hasira ni nini? Hasira ni nini? Unahitaji uponyaji kwenye hilo eneo, sio la kuendekeza. Kuna siku utafanya tukio, majuto atakuwa mjukuu. Maana kuna mimi na hasira, mimi nikiwa na hasira, bwana we. Hasira hasara. Unahitaji uponyaji ili uweze kuishinda hasira kabla haijakuharibia. Unahitaji uponyaji ili uweze kuzishinda tabia mbaya kabla hazijakuharibia. Watu wanakuwaga wanapendwa, lakini tabia mbaya zinawafanya watu wanawakataa. Uongo kweli? Hebu sema, hey Yesu, nakusihi leo, ponya tabia yangu kwa jina la Yesu. Uziponye hisia zangu kwa jina la Yesu. Wasiniharibie maisha hawa, wasiniharibie heshima hawa. Leo waponywe, wayaache maisha yangu kwa jina la Yesu. Hilo ni kundi la kwanza ambalo watu wanahitaji uponyaji, uponyaji wa kihisia. Kundi la pili analiwakilisha Nicodemus katika Yohana sura ya 3, uponyaji wa akili, intellectual.
Wako watu wanapata mashambulizi kichwani. Wako wengine wanahisi kuchanganyikiwa, magonjwa ya akili. Wengine wanaona vitu ambavyo watu wengine hawavioni. Kweli sio kweli? Kweli. Magonjwa ya akili yako mengi, ndio hiyo kuchanganyikiwa, ambayo Biblia inatumia Kiswahili kurukwa na akili. Kuna mtu mwingine anakaa mahali anasema, yani hapa nilipokaa kuna kitu nakitamani. Unamuuliza unatamani nini? Anasema yani natamani nilie, alafu kusiwe na mtu yoyote wa kunibembeleza, yani nilie tu mpaka basi. Unamwambia sasa utakuwa unalia nini? Nilie tu. Kichwa. Kuna mwingine anasema natamani nicheke mpaka nianguke chini. Nini kinakuchekesha? Yaani nicheke tu, yaani kuna kicheko fulani kinakuja, nataka nicheke. Zinaanza kuruka. Unahitaji umewahi kumwona mtu anajichekea hamna sababu yoyote? Mara nyingi watu tumezoea kucheka na sababu, sio? Ukaona mtu anacheka mpaka anaanguka chini, wewe utakuwa unasema kuna matatizo hapa. Yaani mtu anacheka hadi analia. Yaani anacheka tu hadi analia, hadi anaanguka chini, anacheka tu. Unagundua hapa kuna tatu kasorobo. Sasa kuna wanadamu huwa wanasikia hiyo. Kuna mwingine anakuambia mimi namna ninavyojisikia, yaani kungekuwa hapa hamna watu ningepiga kelele za nini? Kelele tu. Yaani nipige makelele. Makelele tu. Hamja kusikia hiyo? Hamja kusikia? Eh? Sasa kuna watu wanajisikia hiyo, unaugua, unahitaji uponyaji. Ndio hao. Anasikia vitu ambavyo nyinyi hamsikii. Unasikia tu yuko pale mwenyewe mwenyewe, nakwambia. Unamuuliza unaongea na nani? Hem, niache kwanza nimshughulikie. Nasema mwenyewe. Yaani tena unikome. Na unajua nimekuvumilia sana, nimekusikia unaongea fyoko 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 fyoko. Wewe, yani wewe. Sasa unaangalia anaongea na nani? Hamniwezi. Nasema hamniwezi, niachieni. Ah. Mbona uko huru? Nyie hamjawahi kuona kitu kama hiyo? Eh? Au hapa kuna watu wengi sana hapa wamejaa, mko tu wawili. Unamsema watu wengi wako, anasema huwaoni hawa? Yesu Kristo angependa kuponya maeneo hayo leo. Yesu yuko tayari kuponya maeneo hayo leo. Hebu sema kwa jina la Yesu, afya kamili ya akili ni haki yangu kwa jina la Yesu. Akili yangu imeponywa kwa jina la Yesu. Akili yangu ina afya kwa jina la Yesu. Haichanganyikiwi. Hebu sema nakataa haichanganyikiwi. Nakataa haichanganyikiwi. Iko afya kamili ya akili kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Sasa utasikia mtu ana kipanda uso. Utasikia mtu ana matatizo kichwani. Yesu Kristo, hilo ni eneo lingine angependa kuliponya. Nimekupa tu mifano michache michache kila eneo ili unielewe. Na mmeona hapa kanisani watu waliochanganyikiwa wakiponywa, si ndio? Kwa hiyo unaelewa ni tatizo la akili limepata nini? Uponyaji. Na kitaalamu, matatizo mabaya ya wanadamu ni yale yanayohusisha akili. Kitaalamu, naongea hapa kidaktari, matatizo yanayohusisha akili, madaktari wengi huwa wanasumbuka sana kutafuta ufumbuzi wa hayo. Watajitutumua tu kukwambia hapa itakuwa hivi na hivi, lakini kwa taarifa yako ni eneo gumu sana kimatibabu. Ukikutana na daktari bingwa uje umuulize, atakwambia hichi nilichokwambia mimi. Kichwa. Mtu akianza tu kupata matatizo ya kichwa tayari. Ndio maana mara nyingi watawapa dawa za usingizi. Ni kama wana switch off simu, wana restart. Si unaweza simu yako ikiconfuse, wanakushauri uifanye nini? Uizime. Alafu baada ya muda, yani hiyo ni kanuni ya kushughulikia watu wanapata matatizo ya kichwa. Watakupa dawa za kulala nyingi, wanaamini unaweza kurestart. Ukazinduka ukaanza kusema kumbe niko hapa jamani, za asubuhi. Wanaangalia na saa za asubuhi, unaweza kusema za asubuhi, kumbe saa 3 usiku. Umeelewa? Kwa mara nyingi dawa za watu wa kichwani nyingi nyingi zinalala, zinalaza. Unakuwa tu hivyo. Wanaamini along the line Mungu anaweza kufanya kitu. Ndio nasema apate mahali atulie. Atulie wapi? Huku kichwani kuna shida, huku utatulia vipi? Nasikia mtu anasema, yaani natamani hapa nikimbie. Sasa unakimbia wapi? Hapa tuko Kariakoo. Anasema yaani nasikia kama nasikia upako. Yaani nataka nikimbie. Hamna upako pale. Kuna matatizo. Bwana akupe ushindi kwa jina la Yesu. Nakataa matatizo ya akili kwenye kanisa langu kwa jina la Yesu. Nakataa kuchanganyikiwa kwenye kanisa langu kwa jina la Yesu. Nakataa uonezi wa kichwani katika jina la Yesu. Hayo mambo yapishie mbali. Hayo mambo yapishe mbali. Yaache kichwa chako sawa. Hebu sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Ninakiri ya kwamba akili yangu imeponywa, imetakaswa kwa damu ya Yesu. Nakataa stress kwa damu ya Yesu. Stress nazo ni matatizo ya nini? Na pale mtu anapowaza afiki mwisho. Ndio maana tunawaambia watu wa Mungu wengi, mpate Yesu Kristo, alafu ufundishwe namna wa Kristo wanavyopaswa kuwaza. Huwezi kuwa na stress. Watu wanakuwa ni Wakristo wana stress kwa sababu wanawaza kama wapagani. Utaachwa kurukwa na akili. Lakini ukiwaza kama Mkristo, kuna mahali Mawazo yako yanapoishia, huendi zaidi, unamuingeji Mungu akuchukue kutoka pale aendelee mbele. Ndio maana sisi hatuwezi kuwaza tukapoteza matumaini. Hapana. Pale ambapo hatuna majawabu huwa tunamwamini Mungu atafanya muujiza, Mungu ataingilia kati, Mungu atafanya njia mahali pasipokuwa na njia. Tunajua Mungu wetu hatatuacha, hatatutupa, hatatusahau, hatuko peke yetu, tuna msaada wetu katika Bwana. Huwezi kuwa na stress management. Jamani, haleluya. Imekukaa hiyo shule? Hiyo ndio challenge ya kanisani. Na naamini Mungu atatupa nafasi. Nitakuja niwafundishe. Leo watu wengi hawawafundishi wa Kristo how to think in Christianity way, in Christianity manner. Unajua kanisani humu tunapata stress nyingine kwa sababu hatujapata mtu wa kutudarasisha, hampati darasa. Kuna namna Mkristo anapaswa kufikiri. Mmenielewa? Yuko peke yake, kuna namna anapaswa kufikiri. Yuko kwenye mapambano, kuna namna anapaswa kufikiria. Anapitia nyakati ngumu, kuna namna ya kufikiria kama Mkristo. Watu wanamuunga mkono, kuna namna ya kufikiria. Watu hawaungi mkono, kuna namna ya kufikiria. Huwezi kupanic. Wako Wakristo leo wanafikiri mpaka usingizi unapaa. Anakuwa yuko tu kitandani, anatoa tu macho, anagalauka tu. Unasema mbona ulali? Vyenyewe vinalalika. Kwani una tabu gani? Yaani nina mawazo. Ukikesha ndio unatatua. Ukikesha ndio unatatua ama unaongeza? Lakini ungekuwa unajua namna gani Mkristo anapaswa kufikiria, ungelala. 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 Muulize Petro. Muulize Petro katika Matendo ya Mitume. Nafikiri ni sura ya 10. Yakobo, Matendo ya Mitume nafikiri 12. Yakobo alikamatwa akauawa. Mnasoma hiyo vizuri sana. Yule aliyemuua Yakobo akamkamata na Petro. Mnasoma msomi? Nia ile ile ya kumkamatia Petro ndio nia ile ile aliyomuulia Yakobo. Alipotaka kumuua Petro, ikagundulika siku hiyo sio siku ya kufanya mauaji. Umeelewa? Wakamweka jela. Petro alikuwa anajua Mkristo anapaswa kufikiri nini. Kwenye Ukristo jambo halijaisha mpaka wewe ukubali limeisha. Si kama unanielewa? Mimi hapa nakupiga shule iliyonyooka. Wakamlinda katikati ya askari. Ingekuwa wewe ungelala. Ungelala. Yaani aliyemuua ndugu yako kakushika na wewe ili akuue. Walokole wa leo mngelala. Mngekuwa mnalia tu. Mungu nimekukosea nini? Kwa nini Mungu unanipitisha katika haya? Mungu mimi ni mtumishi wako. Biblia inasema Petro akalala usingizi. I like that verse. Petro akalala usingizi. Amefungwa minyororo, amewekwa na walinzi kwa ajili ya kuuawa, afu akalala usingizi. Si kama mnaelewa. Kuna masomo yanakuja kwenye hii dunia ni kutuletea confusion zaidi, hayaleti healing. Jamaa akalala. Tena sio usingizi wa kitoto, yani usingizi fofofo.
Alipokuja malaika kumwamsha, malaika alianza Petro, ili walinzi wasishtuke. Petro, we Petro, Petro. Petro anakoroma tu. Petro alikuwa anajua mimi wa kuniua hajazaliwa. Yaani Wakristo mnatakiwa muwe na hiyo mentality. Mtu wa kukuharibia wewe bado hajazaliwa. Mambo ya kukushinda wewe bado hayajazaliwa. Kama uko na Bwana yote yanawezekana kwa kila aaminie. Tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Piga kelele, sema fire. Sema tena fire. Sema tena fire. Malaika akaamsha Petro, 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 Petro. Wapi? Jamaa anaota na ndoto labda. Malaika akaona huyu atanichelewesha. Biblia inasema malaika akampa Petro teke. We Petro! Pam! Petro akazinduka. Napenda hiyo. Malaika akamwambia inuka, jifunge vazi lako, chukua viatu vyako. Petro akainuka, akajifunga, bado kalala. Akachukua viatu, bado amelala. Come on Petro, come on Petro. Bado amelala. Ai, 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 ai. Malaika anamwambia naomba unifuate. Petro anamfuata malaika, bado kalala. Sijui kama unanielewa. Watu tuliookoka tuna utulivu wa akili kwa namna Mungu anatufundisha. Mtu yoyote hawezi kuwa na tiba ya hiyo. Biblia inasema wakatoka geti la kwanza, wakatoka geti la pili. Walipofika geti la nje, malaika akamwacha Petro. Ndo akazinduka. Akasema kumbe niko nje. Si kama unanipata. Nataka niwaambieni kitu. Una haja ya kupata stress kichwani kwako. We ni Mkristo. Asikudanganye mtu, we ni Mkristo. Piga kelele, mimi ni Mkristo. Yale magumu tunayaona sisi hatuyawezi, tumefundishwa. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na nini. Unapeleka wapi hayo? Unayapeleka wapi? Unayapeleka wapi? Yaani unajua kuna mambo mengine wewe yanawashughulisha kwa sababu tu ya uwezo mdogo wa kufikiria. Lakini ungekuwa na uwezo mkubwa wa kufikiria, saa nyingine hata huna haja ya kufunga na kuombea hilo jambo. Unajua hilo jambo litakuwa soft. Mimi ni Mkristo, litakuwa soft. Hilo jambo litakuwa na solution. Hilo jambo litakuwa na mlango wa kutokea. Sijui kama unanielewa. Hakuna jaribu lisilokuwa na mlango wa kutokea. Kwa hiyo mambo mengine yanawapata watu yana mahali pa kutokea. Unatakiwa wewe unaamini kuna mahali nitatoka. Umenipata sijui? Haujakwama. Una haja ya kuwa na stress. Yaani una mawazo mpaka wanasema fulani, fulani, fulani na uko na sisi. He. Achana na mambo ya kishamba. We Mkristo. We ni Mkristo, nakuuliza. We ni Mkristo. Jambo likikupata unaliweka kwa nani? Simple principle. Mungu, nakuamini juu ya jambo hili, nitapata ushindi. Imeisha. Tuko pamoja mpaka hapo? Umenielewa kwanza? Matatizo ya akili yanasumbua sana, hayapaswi kuendekezwa. Yanatakiwa yaponywe, uvuke. Amen, amen. Shule inaenda hiyo. Tutakuja hapa. Mtu unatembea hivi unaona majitu majitu yanapita pita. Yanakusalimia, yanakuita, yanakukimbiza. Wewe tu ndo unayaona. Hayo majitu tunataka yakome kwa jina la Yesu. Yakome na yaache maisha yako kwa jina la Yesu. Sema achana na mie. Sema wewe achana na mimi. Acha kutokeza kwenye macho yangu. Sema futika we. We futika we. Majitu meusi meusi futika we. Majitu marefu marefu we futika we. Majitu mafupi mafupi manene we futika we.
Hamjayafuta vya kutosha. Rudia. Sema futika we. Yanayoonekana yanakuchungulia yafute. Hebu sema nawafuta nyie kwa damu ya Yesu. Hamtaonekana tena kwenye macho yangu na akili zangu. Mimi niko sawa kwa kazi ya msalabani ya Yesu Kristo. Hiyo ni kazi kamilifu. Nimeponywa. Tutafanya darasa muhimu, How Christianity Think. Itabidi tujifunze. Mmenielewa? Ili ugumu wa maisha hautakiwi kuwa ni sababu ya kufanya uwe na stress. Hiyo ni wrong. Wrong move. Ugumu wa maisha inatakiwa iwe ni sababu ya kumwamini Mungu zaidi. Yeah. Kwamba kula yangu Mungu anahusika. Kodi yangu Mungu anahusika. Umeelewa sijui? Maisha yangu ya kila siku namwachia nani? Mungu. Sio uchanganyikiwe. Hiyo sio sahihi. Unachanganyikiwa nini? Ukiona unachanganyikiwa kwa sababu ya maisha, uwe unajua maisha yako unamiliki wewe mwenyewe. Ndio maana unachanganyikiwa. Upasi kuchanganyikiwa. Mshike mkono jirani yako, mwambie ugumu wa maisha ukusaidie wewe kumwamini Mungu zaidi, kumtegemea Mungu zaidi, kumtumaini Mungu zaidi. Kuchanganyikiwa hilo sio fungu lako. We toka huko. Mungu atafanya njia mahali pasipokuwa na njia. Nasema Mungu hufanya njia mahali pasipokuwa na njia. Si nimewapa ushuhuda wa nilivyonunua hiyo au? Sasa je, mimi nimeomba kiti nimekaa, Mungu kaunga. Kwani nafikiri nilikuwa nimechanganyikiwa? Wako watu hapa kidogo tu, yaani mimi nimechanganyikiwa. Maisha yanavyoenda. Utavua nguo. Acha mambo yako haya. Na unafikiri kuchanganyikiwa ni sifa? Kuchanganyikiwa ni ugonjwa. Calm down. Relax. Wazungu wana tabia, mtu akipaniki, wazungu wanaenda wanamshika kifuani, alafu anamwambia toa pumzi nje, alafu vuta. Mwa wazungu wanataka arelax. Anamwambia unajisikiaje tena? Tena anasema najisikia vizuri. Wanakufundisha relax. Acha kuchanganyikiwa. Unafikiri ukichanganyikiwa ndio tutasema wewe unafikiri sana? Si ukichanganyikiwa tutasema wewe ni mwehu. Ndio. Au mnafikiri tutasemaje? Eh? Na ndio hivyo hivyo. Wewe ni mwehu tu. Atasema amechanganyikiwa kwa sababu anafikiria sana. Kufikiria sana ndo nini? Akili ya mwanadamu ina mpaka. Kuna mambo haiwezi kusolve. Ndio maana tumeambiwa na Mungu tuitumie ila tusitegemee. Mmenielewa eh? Mmenielewa ndugu zangu eh? Yeah. Kwa nataka kuwadhibiti nyinyi msianze kujifanya mmechanganyikiwa. Unaweza kuugua moyo ukapata uponyaji wa moyo, lakini kichwa ni very very complicated kichwa. Na ndio maana hata wanapofanya operation ya kichwa, yani huwa wamejidhatiti, yani kuna sababu kweli. Kwa sababu huku kuna maumeme huku, kuna matanesco huku, kuna manyaya.
Tuko pamoja? Tutapata uponyaji dakika chache zijazo. Nataka niongee, kuna uponyaji wa kiroho aina ya tatu. Yako magonjwa ya kiroho, unatakiwa kupata uponyaji wa kiroho. Yako mashambulizi ya kiroho, mnayajua nyinyi, sio wageni. Alafu aina ya nne ya magonjwa yanaitwa magonjwa ya kimwili. Mmeona maeneo hayo? Haya ni maeneo ambayo yanapaswa kuponywa. Tumeona, sina sababu ya kurudia aina ngapi za uponyaji alafu aina ngapi za magonjwa. Nimetumia hayo mafungu, kuna vitu vingi humo ndani hivi. Kwa hiyo unaona kuna aina nne ya magonjwa ambayo ndio common, ambayo Yesu Kristo angependa kufanya nini ndugu zangu? Kutuponya. Uponyaji wa kimungu ni sehemu muhimu ya Injili. Ni sehemu muhimu. Ndio maana kuna magonjwa ukija kanisani tunaweza kukwambia nenda hospitali. Lakini kuna magonjwa pia hospitali wanaweza kukwambia katafute kuombewa. Hamjasikia hizo lugha? Kwamba mtafute mtu akuombee, mpeleke kwenye maombi. Daktari kashagundua hapa sio mambo tena ya kimwili, hapa ni mambo ya kiroho. Jamani, haleluya! Sema nahitaji uponyaji kwenye maisha yangu haya katika jina la Yesu. Unajua kufunguliwa kutoka katika ama kutoka magonjwa ni kitu kilicho katika malipizi, na hii iko kwa kila anayemwamini Mungu. Utaona Zaburi 103:3 hadi 5. Sasa kukomboa muda, nataka niende haraka haraka kidogo, nikomboe muda wangu nifanye jambo. Jamani, haleluya! Umuhimu wa uponyaji ama umuhimu wa huduma ya uponyaji. Kama nilivyosema, wokovu wa mwanadamu na ukombozi wa mwanadamu unahusisha mwili, nafsi na roho. Na Mungu yuko tayari kuwasaidia wanadamu wote katika changamoto zao, ikiwa ni pamoja na kuwepo magonjwa yao kuponywa. Mungu anataka tuwe na mafanikio yote ya kimwili na ya kiroho. Na ndio maana unaona kwenye huduma ya Yesu Kristo ama huduma ya kimasihi, Yesu Kristo hakupuuzia uponyaji. Yesu aliwaponya wagonjwa wote wenye changamoto za kila aina. Mathayo 8 mstari wa 14 hadi mstari wa 17.
Kristo Yesu alilipa kanisa mamlaka hii ya kuhubiri Injili, kufundisha, lakini alijumuisha pia huduma ya kutoa pepo na kuponya magonjwa yote. Na maandiko yanatufundisha mojawapo ya ishara ya kwamba tunamwamini Yesu ni pamoja na kuombea wagonjwa na kuona kuwa wanapata afya. Jamani, haleluya. Magonjwa ni mojawapo ya silaha za Ibilisi kuwanyima wanadamu furaha, amani na kuwatesa na kuwaonea. Tarudia. Magonjwa ni moja ya silaha za Ibilisi kuwanyima wanadamu furaha, amani na kuwatesa na kuwaonea. Maandiko matakatifu yanathibitisha kuwa kila aina ya magonjwa na uonevu wowote wa kiafya ni kazi ya shetani. Tumesoma waraka wa kwanza wa Yohana 3:8. Kwa nataka uelewe sentensi muhimu inairudia tena. Magonjwa ni moja ya silaha za shetani ama za Ibilisi kuwanyima wanadamu furaha, amani na kuwatesa na kuwaonea. Magonjwa, watu wanakosa furaha, watu wanakosa amani, watu wanateseka. Na kuna wengine akipata pesa ndio anaugua, akienda hospitali anapata matibabu, pesa yote aliyoipata inaishia hospitali. Hiyo ni aina nyingine ya watu kuteseka. Hawezi kufanya maendeleo, anaugua, anaenda hospitali kumuona sijui daktari bingwa, sijui kufanya nini na nini, sijui nini na nini, 200,000, 300,000 zimeisha hapo. Ndugu zangu, lazima tuwe tunajua uponyaji ni chakula cha watoto wa Yesu Kristo, ni haki. Mungu anatakiwa kutuponya ili tuweze kumtumikia vizuri, ili tuweze kuangalia familia zetu vizuri, ili tuweze kutimiza wajibu wetu katika maisha haya vizuri tukiwa na afya. Ukiwa huna afya, unawezaje kutimiza wajibu wako vizuri?
Ukiwa hauna afya, unawezaje kuwa na furaha? Unawezaje kuwa na amani? Na kuna wengine wanaugua magonjwa mazito. Unajua kuna magonjwa unaweza ukaugua ukawa tu na amani. Na wengine hapa mmeshakuwa madaktari wa kujitolea hapa. Unaweza hadi ukajipima, oh, unaonekana una malaria imepanda juu. Unatia mkono, okay. Si una matumaini? Mbona umwambii? Unaonekana wewe moyo umetanuka, mbona usemi? Ila unasema inaonekana hii ni malaria na hivi chakatazwa. Huwezi kupima malaria kwa mkono. Ampimi nyinyi humu. Yaani mkono wako imekuwa ile nini ya kupimia malaria. Hapa hii kama sio malaria hii itakuwa UTI. Na mmekuwa madaktari kwa sababu hela hamna. Mnataka kuenda dukani tu kasema naomba dawa za malaria. Kwa sababu sio kila malaria unaougua wewe inatokana na malaria. Si madaktari wanawaambia hivyo? Lakini nataka kuonyesha kuna ugonjwa ukiugua unaweza tokamwambia mtu kwa furaha, nina malaria bwana. Yaani unajua kuna matumaini. Lakini moyo una tundu. Utamwambia mtu eh? Utasema eh? Ama moyo unanyauka. Utamwambia mtu moyo wangu unanyauka bwana. Subutu. Labda mkichwani ziwe. Kwa sababu kuna aina ya ugonjwa wewe una lose confidence. Kukuonyesha huu ugonjwa sio mzuri. Na mimi nataka niwaambieni, magonjwa yote sio mazuri. Magonjwa yote sio mazuri. Unahitaji kuponywa na hayo. Utoke katika hayo. Yenye tiba na yasiyokuwa na tiba, Yesu Kristo anaponya hayo. Akuponye na hayo ili uwe na afya njema. Kuna vizuizi vitatu vya uponyaji muhimu kuvijua. Cha kwanza, viko vizuizi vitatu vya uponyaji. Kizuizi namba moja kinaitwa kutokuamini. Kutokuamini. Mathayo 17 mstari wa 19 hadi 20. Marko sura ya 9 mstari wa 23 hadi 24. Hiki ni kizuizi kikubwa sana, kinaitwa kutokuamini. Kumekuwepo na sababu nyingi sana zinazoainishwa kwa nini watu wengine hawaponywi, lakini mojawapo ya sababu ni kutokuamini. Kutokufanya nini? Kutokuamini. Kutokuamini. Kutokuamini pia kunahusika katika hali ya kutokujibiwa maombi. Kutokuamini. Kutokuamini pia kunahusika katika hali ya kutokujibiwa maombi. Kama huamini na unaomba Mungu, ni vigumu kujibiwa maombi. Unajua tatizo la kutokuamini linaweza kuwa pande mbili. Yaani anayekuombea na anayeombewa. Umeelewa? Anayekuombea. Kuna watumishi wa Mungu, mimi siwalaumu, ambao wanaamini eti uponyaji uliisha na mitume. Mimi siwaamini, siwalaumu.
Kwa sababu inaonyesha hata aina gani ya watumishi wenyewe wao wenyewe walivyo. Inaweza ikasababishwa na anayeombewa naye haamini. Ndio maana mimi mtu nikitaka kumwombea huwa namuuliza, unaamini? Ah, mimi mambo ya kuombewa siamini. Namwambia usijali, Mungu akubariki, nenda zako kwa amani, tusichoshane. Na nimeona wengine na mambo ya maombi, huyu ndo anaamini, mimi haina shida, haina shida. Kutokuamini ni kikwazo kikubwa sana cha uponyaji, cha maombi kujibiwa. Kama nilivyowaambia, ni mapenzi ya Mungu kuwaponya watu wake. Lakini lazima mtu anayetaka uponyaji kwa Mungu lazima awe na imani kwa Mungu. Umenipata eh? Hiyo ni kikwazo namba 1. Yako maandiko mengi ningekupa, lakini naona hayo nilokupa yanakutosha tu. Kikwazo cha pili ambacho kinaleta matatizo na watu wanashindwa kupata uponyaji, kutokusamehe. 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 Maandiko ni Yakobo 5 mstari wa 15 hadi 16. Kutokusamehe. Wakati mwingine ni muhimu kuwafundisha kwanza wale wanaohitaji maombezi umuhimu wa kusamehe, ama umuhimu wa kutubu dhambi zetu, kama iko dhambi haijatubiwa, au uko moyo ambao una uchungu kiroho, uchungu na kutokusamehe kunamweka mtu gerezani na kunampa shetani haki ya kuendelea kukutesa na magonjwa yake. Nakumbuka miaka mingi imepita, nilimuona Mtanzania mmoja, ilikuwa live stream katika Emmanuel TV. Ilikuwa usiku kama saa 7 usiku, kwa sababu yule bwana mtumishi wa Mungu alikuwa anaanza ibada saa 12 alfajiri, anaifunga kesho yake. Kwa hiyo saa 7 usiku hivi, wakati anapita kiti kwa kiti kuombea, nilimwona Mtanzania mmoja ameshika na bendera. Yule bwana mtumishi wa Bwana akamwambia, wewe hii ni nchi gani? Akasema Tanzania. Akamwambia, karibu, matatizo yako yote yanatokana na wewe. Akasema, kwa nini nasema hivyo? Akamwambia, msamehe mkeo, imeisha. Kutokusamehe. Yule akasema, lakini nilikuwa nataka nikuelezea. Akasema, wewe umekuja kunielezea mimi ama wewe umekuja kunisikiza mimi? Akasema, nimekuja kukusikiza. Akasema, nisikilize mimi.
Wewe samehe. Wewe ni mgumu wa kusamehe. Naweka mavitu moyoni. Unajua watu wanaoweka mavitu mengi moyoni kwanza hawana maisha marefu. Nawaambia ukweli. Alafu wanakufaga tu ghafla. Kwa sababu wana mavitu mengi moyoni, alafu yote matakataka. Sijui nani aliniambiaga hivi, sijui nani alinifanyia hivi, sijui nani alinifanyia hivi. Unachelewa kwenda mbali. Kwa hiyo nabii yule akamwambia, wewe samehe, acha ubishi. Akakaa pale. Akasema umesikia? Akaenda mtu wa pili, akaenda mtu wa tatu, akaenda mtu wa nne. Yule bwana akaanza kulia. Wakamwekea maiki. Akasema mimi siwezi kumsamehe. Akasema ndio maana nilikwambia kutokusamehe kunatokana na kuweka mavitu moyoni. Na mimi nisikilize vizuri. Wengi mnaoweka mavitu moyoni, mwisho wenu sio mzuri. Sijui kama mmenisikiliza. Yaani wewe kila siku unarudiaga tu hayo hayo, hujasamehe na unafikiria hiyo ni akili. Maisha yako yanachukuliwa. Siku zako za maisha zinachukuliwa. Akasema mimi siwezi kumsamehe, siwezi kumsamehe kabisa mke wangu. Akamwambia ndio maana nilikuambia wewe hutaki hilo eneo liguswe. Hilo ndo linakuharibia. Akamwambia ukisamehe, namuona rais wa Tanzania anakuteua. Namuona anakuteua, lakini hakuteui wewe kwa sababu wewe umejifunga mwenyewe. Utabaki hivyo hivyo. Amelia pale, amelia we. Watu wale mashemasi wakawa wanamwambia, "Sir, forgive her. Forgive." Ndio akasema niko tayari kumsamehe. Yule bwana akarudi. Akasema mke wako anaitwa nani? Akataja jina. Akasema sema fulani. Akasema fulani, nakusamehe. Akasema nakusamehe kutoka moyoni, kutoka moyoni. Mungu anakupenda, Mungu anakupenda. Mapepo yakapanda. Oh. Yakaanza yanaongea mapepo Kiswahili. Yule bwana akasema yanaongea nini? Kuna Waswahili kule. Wakawa wanamtafsiria. Yanasema bila hiyo ndo alikuwa kafika mwisho. Mnajua kwa nini zingine watu hawapati miujiza mikubwa? Na wapeni siri. Kuto kufanya nini? Toeni sauti. Samehe. Samehe. Hii inaonekana kama kanuni simple, ila kiroho very powerful. Hii ndio ilimfanya Yesu Kristo aende kuzimu, amzabue shetani, amnyang'anye funguo na arudi. Watu wajuagi hiyo. Hiyo ndio Yesu alisema, Baba, na wasamehe hawa, hawajui walitendalo. Na imeandikwa ukisamehe unasamehewa. Kwa sababu wengi mnafikiriki ukiwa umemweka mtu moyoni unafikiri wewe ni mwenye haki, hata wewe sio mwenye haki. Na kutokusamehe kunazuia hata maombi yako. Biblia iko very clear. Yesu alipotoa msamaha ndio akasema, Baba, roho yangu naiweka mikononi mwako. Muwe mnasamehe. Sijui kama umenipata. Nimesemaje? Tena.
Mjifunze kusamehe na kusahau. Samehe na kuachilia. Kuto kusamehe kuna kufunga we mwenyewe, kuna kuharibia we mwenyewe. Na lile kitu ambalo hutaki wewe kulisamehe, lenyewe haliko na wewe moyoni, lenyewe linakula bata, ila wewe ukiliona moyo wako unashtuka, unakuwa makini, unakuwa mtumwa wa watu. Lakini lenyewe hata halijakuweka wewe moyoni, linasema zasui, ila unaona mimi huyu mpaka aje atubu. Kuna majitu mengine huwa hayaji kutubu, kwa sababu linakuwa halijui hata kama lilikukosea. Kwa sababu sio wakati wote mnajua watu mmewakosea. Mnajua hivyo? Sio wakati wote. Kwa sababu kuna wakati mwingine unaona kama mimi sijakosea, ila yeye anasema amenikosea, inabidi aje kutubu. Sasa mpaka nikajue nilikukosea ni leo, si nipate ufunuo wa malaika. Mwambie wewe, mshike mkono jirani yako, mwambie umeona mambo yako hayo, samehe waliokuumiza, samehe waliokukwaza, samehe yaliyopita, samehe. Na unaweza ukajigundua jinsi ulivyokuwa wewe ni victim, unakumbuka yaliyopita alafu yote mabaya. Umewahi kufikiria hicho kitu? Yaani unakumbuka yote yaliyopita, ina maana hamna jema hata moja. Huwa unajua wewe unaumwa, na shetani atakuwa anakuambia wewe una akili, vitu havipotei, umechanganyikiwa, utakuwa mweu. Kwa sababu siku yakilipuka moyoni, mnajua ndio watu wanasema kumbe na huyu naye anakuwaga chizi. Mimi nilikuwa nafikiria mtu muungwana, kuna mavitu huku. Samehe. Tunataka tuende kwenye uponyaji, eh? Sio? Kwanza amini. Sawa? Pili, very important. Samehe.